Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili, ambapo kwa sasa Simba na Yanga ndiyo wameanza kushusha mashine, na Simba na Yanga ndiyo wapinzani wakubwa. Hivyo taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga tutakuwekea hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, na ndio maana kwambia gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili ambao unaendelea kwa sasa, usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Na kwa sasa tupo tayari kwa ajili ya kukupa taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Simba wameelekea Misri kuweka kambi ya pre-season. Taarifa hizo pia tumesha kuwekea hapa. Bado nyota mashine kadhaa zinaendelea kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba, na kwa upande wa Yanga pia nao pia wataendelea kutambulisha mashine zao kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Basi leo nimekuletea taarifa hii hapa. Hii ndio mashine ambayo Ahmed Ally alikuwa anasema kuna mashine kutoka Ulaya itatua kunako ardhi ya Tanzania. Basi hii hapa ndiyo mashine kutoka Ulaya ambao huu jamani namba 9, huu ndo mshambuliaji hatari ambaye Ahmed Ally alikuwa anamtaja, na huyu jamaa amesajiliwa na Jayrutty Company ambao wameweka mzigo wa bilioni 38 mezani kwa ajili ya masuala ya usajili na mengineyo. Na Jayrutty Company waliwaambia uongozi wa Simba utafute mchezaji wowote ambao kama klabu wao hawawezi kumnunua, ila wao Jayrutty Company wataweka mzigo kwa ajili ya kununua. Basi hii ndio mashine ambayo imeshushwa kutoka barani Ulaya ili kuja kuitumikia klabu ya Simba, na hapa alikuwa safarini kuelekea kule nchini Misri, ambapo kikosi cha Simba kimeelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kuanza pre-season kujiwinda na msimu mpya wa 25 na 26. Kwa taarifa zote za usajili ni hapa hapa tu, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi tupo kwa ajili yako. Simba wameanza pre-season na tayari wameshatambulisha mchezaji mmoja. Yes, Simba wamesababisha mchezaji mmoja ambaye ni Rushine De Reuck. Huyu ni beki wa kati kutoka kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na ni raia wa Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 2 na nyongeza ya mwaka mmoja endapo tu atafanya vizuri ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids. Baada ya hapo Simba wataanza kuteremsha mashine zao nyingine zote. Simba wamesaini wachezaji wanne wa kigeni bana, kuanzia tayari wameshaanza Rushine De Reuck ameshamtambulisha, bado nyota wengine watatu wa kigeni ambao watatambulishwa kuanzia hii leo na kuendelea, na huku kambi inaendelea na tayari kikosi cha Simba kimeshafika kunako nchi ya Misri tayari kwa kuanza na kambi kuelekea msimu mpya chini ya kocha Fadlu Davids. Kuanzia hapo Simba pia wataendelea kutambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili kuelekea msimu ujao wakiwa huko huko nchini Misri. Ili usipitwe na taarifa hizo mtu wangu, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii bwana, taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata. Yaani ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Yanga baada ya kumtambulisha Israel Patrick Mwenda kumwongezea mkataba wa miaka 2, bado wataendelea kushusha mashine nyingine, na pia wanamshambuliaji kutoka Zambia Andy Boyeli atatambulishwa siku yoyote ndani ya klabu ya Yanga kuanzia hivi sasa. Ni miongoni Mwa taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya subscribe tu chaneli hii, alafu kaa mkao wa kula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa stori zote, hususan masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. E bwana, leo tulikuletea mashine hii kutoka Ulaya ambao Simba watakwenda kuitambulisha kule Misri ambako wataweka kambi. Moja kati ya mashine hatari ambayo Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alikuwa anatamba anasema kwamba kuna mashine itashuka kutoka barani Ulaya. Bana, ni hii hapa ambayo itatambulishwa kule nchini Misri ambapo Simba wameweka kambi ya pre-season kwa ajili ya kujiandaa katika msimu mpya wa 25 na 26. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake mtu wangu. Cha kufanya unagusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za usajili ambao unaendelea kwa sasa, ambao Yanga ameshatambulisha wachezaji takribani watatu, Simba wameshatambulisha mchezaji mmoja, na kinachofuata sasa ni back to back, mchezaji mmoja baada ya mmoja. Rushine De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns, yeye tayari ameshatambulishwa. Kinachofuata sasa ni mashine nyingine. Kama nilivyokuambia hapo awali, Simba wamekamilisha usajili wa wachezaji wa nne wa kigeni na wachezaji watatu wa kizawa mpaka sasa, jumla ya wachezaji saba. Na usajili wa Faisal Salum unasubiriwa kwa hamu sana mitaa ya Msimbazi. Dili hili bana litakwenda kuondoka na watu na usajili huu utatambulishwa baada ya michuano ya Chani kumalizika na baada ya Simba kuendelea ama Simba wao wanaendelea na kambi kule nchini Misri. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kudili na wewe, kukupa taarifa zote za usajili na kuelekea msimu mpya wa ligi wa 2025 na 26. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa na wewe katika masuala ya usajili mpaka pale dirisha la usajili litakapofungwa. Usisahau kusubscribe.